Ama inaiambia system kwamba hizi data au value zangu katika hizi column zimetenganishwa na nini, separator ni nani, delimiter ni nani, kitenganishi ni nani. Ukirudi hapa juu, hebu kwa user George hapa, mwangalie vizuri huyu George. Unamwona user George?
Ndio.
Kuna hizo colon zimefuata, umeziona?
Ndio.
Ukiangalia username George inafuata semicolon.
Imewekwa colon kwa na x colon moja.
Baada ya password kuna tena colon.
Ndio.
Baada ya colon kuna colon. Kwa hiyo ndio baada ya minus f ina identify separator wako na separator wetu hapa sisi ni double hizo double colon. Maana tunaona kuna hizi value zetu baada ya minus f zimewekwa hizo double colon. Kuna nyingine unakuta zimetenganishwa kutumia ile alama ya mkato koma.
Ndio.
Kwa kama imetumia koma baada ya minus f tungeweka koma afu ukaweka ndani ya single quote. Kama ndo separator yetu, kama value zako zimetenganishwa kwa koma, lakini kwenye sisi hapa kwa user George zimetenganishwa kwa kutumia alama ya double nukta pacha hizo.
Double colon.
Ehe, weka hizo.
Kwa it means kwamba hii print dollar sign 1
Umeona hii dollar sign 1?
Inatuambia kwa na maana yake column 1 na column 3 au uwe imekaje?
Yeah, exactly.
Ah, okay.
Exactly. Exactly.
Basi hapo nimeeleweka mwanangu, hapa tusonge mbele.
Ah.
Halo?
Joji,
Naam, naam.
kuna nani nimetuma hapo. Mimi nilikuwa nataka kuongezea hapo kwenye permission hapo. Mimi naona tukichukua kwenye groups, kwa sababu groups zinakuwa zina permission. Let's say unatengeneza group labda George, ile group utakuwa unaipa permission labda execute au labda read, whatever utakavyoipa. Kwa hiyo kuna command nimeituma hapo, utajaribu kuirun uone hapo, kwa sababu group lolote lazima linakuwa lina permission. Unaweza ukaweka permission. Kwa hiyo kwenye group kutakuwa labda kuna faili, kuna directories. Kwa hiyo kuna nani unatumia.
Ai, hebu itume tena kwa sababu hapa ndo nimefungua message hapa naona haijaniletea.
Halo?
Naam, naam.
Nilikuwa nataka nizungumzie hili swali la saba
Ndio.
kwa mimi nilivyolielewa labda. Swali nasema write command to list users their permission in their user ID. Kwa tafsiri ya haraka, ile command ya kwanza etc/password huenda tukapata, huenda hapa akatuwekea idadi ya user ambao amewaweka humo kwenye, sawa, kwenye faili labda watatu au wanne, sawa.
Sasa naona sauti ishakatika sijui.
Then katika hao user tunatakiwa kila mmoja, tutawaona hao user wote, kila mmoja tutaanza kutafuta, tutalist their permission, umeelewa? Alafu tutakuja kulist ID zao kwa concept ambayo mimi hapa nimeielewa.
Kwa hiyo chief, una suggest nini kifanyike?
Ina maana kwa swali hapa ipo direct tu kwa, ina maana kwa user ambao tutaopewa hao, tutakiwa tuangalie kila mmoja, tutaangalia permission zake, vile tutaangalia ID zake.
Kama wakiwa 100?
Sasa swali la mtihani kama hili sidhani kama utapewa 100. Sidhani.
Ana
Unaweza ukapewa hata wanne, watano, imradi kupotezea muda. Mitihani lengo si kupotezea muda, ila sio kiwango hiko ambacho tunazungumza.
Kwa hiyo hapo command zake ni zipi bosi?
Command ndio hizo zilizotaja hapo, zilizoonyeshwa kwa George, ndio hizo hizo ambazo tutatumia kwa mmoja mmoja.
Ah, ina maana unakubaliana na kilichofanyika.
Yes, nakubaliana kilichofanyika, ila hakuna kugrupu kwamba tugrupu tupate hii, hamna, ila tu tutafanya kwa mmoja mmoja, tutalist kwa mmoja mmoja. Tumeanza na George, kama tutakuwa na Hamisi, kama tutakuwa na nani hivyo.
Hata tumeshakubaliana hiyo ndugu yangu.
Ah, sawa.
Yeah.
Mwanangu aliotuma hii kodi ya pili hapa.
Ametuma leo.
Umesikia George?
Naam, naam, naam.
Yaani hiyo command itakupa vitu vitatu, itakupa username, itakupa ID, itakupa na groups, ambapo mi nimesuggest kwa uelewa wangu groups yoyote au Yote inakuwa ina permission. Kwa hiyo mimi naona moja kwa moja inakuwa imeshakupa unachokitaka.
Yote kwa pamoja.
Itakupa vitu vitatu vyote kwa pamoja.
Umesema nakupa nini na nini?
Sasa hiyo umesema inaitwa permission ya group. Hapo sinahitajika ni permission ya user, user permission and not group permission, au?
Swali linasema hebu naomba
Yani swali limesema ulist user, ulist ID ya user na permission. Sasa mi kwa uelewa wangu permission yoyote ni mfano groups. Groups yoyote zinakuwa na permission. Let's say umetengeneza group yoyote, ndani kuna files, kuna directories. Kwa ile group utakapoipa permission, kwa sababu hata hapo ukiangalia hiyo CMD nime pipe, kuna pipe imefanyika kwenye groups na passwd, yani ni vitu wamecombine vitu viwili tofauti.
Joji, si ungetutolea hii nini tuone vizuri hizo command.
Hebu toa na George, unaweka nini hivyo? Hebu toa.
Eh?
Utaki tuone au?
Kitu gani? Abi nilikuwa napambana kuicopy ile command ni paste hapa inanisumbua.
Wewe ni system admin, andika. Copy, unafuta database za watu huko.
Sasa kwa hiyo ndio ilikuwa kwenye mchakato huo sasa wa kufanya hivyo.
Ah, kaka andika.
Huu mdau wa mwisho alikuwa anasema kodi nani command ipi wazee? Sijamuelewa.
Ah, wewe kwa mwanangu, hebu mwelekeze mwanangu.
Umesikia mzee, yani hiyo command tuna etc password na groups. Kwa hiyo cha kwanza tumechukua kwenye groups ambayo tumechukua dollar sign moja, ambayo dollar sign moja tunachukua group name. Tukija kwenye etc ya pili ya users tunachukua dollar sign ya kwanza na ya tatu. Kwa hiyo command inaenda kucombine hivi vitu vyote vitatu, ambayo group sasa, group yoyote, mfano user tukimweka kwenye group fulani, ile group labda kuna directories au kuna file, vile vitu si lazima vitakuwa vina permission. Kwa hiyo by default hiyo CMD inakuwa ina vitu vyote vitatu.
Ipi ya CRS watatuua hizi. Da,
Ah, tunatafuta check number ndugu yangu, tukomae tu.
check namba ngumu sana hii.
Kwa hiyo jamaa tunaondokaje? Tufuatie ushauri wa jamaa hapa, tujaribu kurun hiyo command tuone itatuletea nini.
Tujaribu kwanza tuone logic yake labda uirani hiyo.
Hebu tuandikie. Najaribu kumwelewa Chief Lewis hapa, anachokizungumza ni kwamba users wako na groups.
Ndio.
Sawa? Na kuna hizo groups waga zinakuwa na permission nazo pia, si ndio? Kama nazo pia zinakuwa zina permission zinakuwa nazo. Na users ana belong to a certain kind of, anaweza ka belong to one or more groups.
Ndio.
Kwamba user pia anaweza ka belong to one or more groups. Maana yake anakuwa na primary groups na anaweza kuwa na secondary groups. Na kwenye hizo secondary groups au primary groups, huyo user anakuwa ana certain permission either kwenye files ama kwenye directories. Kwa hiyo alichokuwa na suggest Bwana Lewis ni kwamba hiyo command ambayo tutakwenda kurun ambayo ameisuggest hapo itatuonyesha pia na groups ambazo user ana belongs na permission zake. Sasa sijui kama nakosea, kama nitakuwa labda nimeelewa vibaya au nirekebishe hapo.
Hapo uko sahihi mzee.
Kwa basi ngoja run command tuone ile output zake zitakuwaje.
Endeleeni kudiscuss swali linalofuata hapo.
Kwa hiyo tuna discuss swali halijaisha, andika swali.
Naandikia command kaka.
Wewe andika command kwanza, andika command kwanza tuone inatoa output gani.
Wewe andika command iishe.
Bwana vijana mbona mnapenda kupoteza muda sana?
Hii Linux mpaka ituue. Hiyo Linux mpaka ituue.
Na itakuwa.
Ah.
Pata mshahara wa serikali ni kazi ngumu.
Piga kodi, piga command mzee. Umeiva blaza hapa wewe DLGA wewe kwa hizi command.
Weka chumba cha mtihani, command zinayeyuka zote.
Bwana we.
Yaani sasa unajua anawekaga dawa mle ndani
Yaani unaingia command zinapotea. Huwezi amini
inapotea.
juzi nimeenda kwenye interview ya kigeni.
Wa Komangwa. Komangwa. Hebu soma hiyo command nisomee hapo CMD nini nini hapo.
Angwa nisome.
CMD.
Unaweka iko huko CMD ya ngapi? Kuna CMD mbili hapo. Ya kwanza ya
Nipo CMD, nipo baada ya dollar sign 1
umeweka zile nani alama ya nini semicolon umeweka.
semicolon.
Alafu inafuata tena CMD.
Ndio.
Alafu pipeline.
Nini?
Pipeline CMD inafuata pipeline.
Hi-fi.
Ile O anaitaga O si kwa lugha nani?
Hiyo mstari uliosimama ule O.
Logic. Logic hiyo.
Hiyo. Hiyo hapo.
Hebu ulioweka hiyo hiyo. Acha baba, hiyo ni forward slash ndugu yangu.
Ah, ile iliyosimama ya O ile.
Pipeline.
Ah, sawa.
Kaka vipi? Smart kid.
Keyboard inachanganya wazee keyboard.
Ah, fresh fresh fresh. Hapo vipi?
Alafu
Humo humo hujaweka space. Hawa inaga space hiyo.
weka space ndugu yangu.
Hiyo hapo babu.
Haya.
Mm.
Andika guide imeandikwa, baada ya hapo inafuata inaandikwa get line. Get line. Imeunganika hilo get line.
Get line.
Hivyo hivyo. Alafu weka nafasi, andika groups.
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 Mungu wangu nimekwisha.
Aha.
Alafu na terminate na semicolon. Alafu inayofuata inaandika close, neno close.
Eh. Tuache nafasi.
Acha nafasi hiyo, sababu ni nafasi kidogo, alafu unaandika close. Alafu naweka zile parenthesis brackets.
Vipi?
Parenthesis brackets zile brackets za kufungua na kufunga za kawaida zile parenthesis bracket.
Parenthesis.
Hapa ndo tutajua hapo.
Funga funga, alafu ndani ya hizo
Wazee wa tutorial tuna
bracket unaandika CMD.
Mungu atatuua kwa manga.
Ndio.
wazee, hii command itatuchanganya.
Ah, wewe pigeni kwa wewe.
Hii command
Hii mwanangu
Tani hiyo.
itatuchanganya.
mimi ushanitoa nje ya box.
Hiyo command bana, kwa ustawi wa afya zetu hapana.
Ishakuwa.
Hii command hapana, hii command hii sio salama kwa afya kabisa.
Alafu unajua nini?
Command line
Tangia mwanzo wazee, nilitaka nisema kuna wakati mmoja ilifanyika nikasema hamna utaratibu hii. Mnatuua.
Hii command bana, hii ni kwa afya.
Yaani wazee, kumbuka wengine tuna familia, tuna miaka mingapi mtaani, tunalea watoto. Sasa ukitujazia kemikali hapa,
Ila kama hii ikiwa ngumu twende na kuvunja vunja hiyo ndogo ndogo. Komangwa.
angalieni alternative wazee.
Sawa.
Mwaga maji.
Fanya hivi jamani.
Sio kukata tamaa, lakini Komangwa
Wewe kaka.
utatuua, utatuua, twende na alternative babu.
Tulia tulia. Wina, sikiza kwanza.
Sawa.
Hii command plus wina na ilani. Sawa?
Ehe.
Imeleta output nzuri kabisa, amenitumia kuingia kwenye message, sehemu ya message uione. Imeleta output nzuri kabisa.
Eh, huko hakiki, lakini cha moto tutakiona.
Imeleta
Ya.
user ID, groups, imezileta zote kwa pamoja.
Permission iko wapi? Permission.
Permission ndo haionekani. Ndo haipo.
Basi turudi huku huku.
Ibasi na mapungufu.
Ah, ngoja, haina mapungufu hapo.
Halo,
Yaani sasa hapo permission
Wewe mzee wa mapungufu wewe.
halo,
yaani hizo group unazoziona ndo permission. Sasa mapungufu ya wapi?
Wasikilizeni mdau, kuna mdau anaita roho hapo.
halo.
Ndio.
Nasema hapa nimejaribu kuirun hiyo command.
Unajua kwa upande wa Ubuntu inakataa kukopi, ila upande wa Linux inakubali. Mimi nilijaribu kukopi na kupaste kwenye nini yangu,
Imekubali.
imeletea majibu haya. Labda tu nishare mara moja alafu muendelee. Nishare hapa kama atakuwa natumia muda
Sawa, share.
Hebu share kaka.
sana, ili tukimbizane na muda, au unasemaje?
Poa. Si lazima ni stop eh.
Huko unataka kustop eh?
Lazima ni stop wewe upate access au tunaweza tukashare wewe.
Ah, sawa.
Haya. Mwaga maji kaka.
Hii dunia sio yetu hii.
Umeona hiyo command imeweka. Kwa jamaa kama anaweza kuelezea hapo.
Sasa mfano wa kwanza hapo tunaona user ni root, ID yake ni 0, lakini group lake ni nini?
Command ni ipi babu?
Ni root. Ya kwanza juu kabisa hapa hapo, chini ya command hapo.
Hiyo sudo
Chini chini output ya kwanza hapo. Output ya kwanza.
Hii hapa. Hii.
Output no output.
Ah, nataka output hiyo.
Output ya kwanza tu hiyo. Kwa hiyo hii output ukiangalia tumeambiwa tu users wote, user wetu ni root, ID yake ni namba 0, lakini group lake ni nini? Ni root. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana au kama mi mawazo yangu yanavyosema kwamba group lolote linakuwa lina permission. Kwa hiyo sasa hiyo ndo output ambayo ukija kwenye mchanganuo wa command kwenye output yetu hapa tume print juu kabisa huku tumechukua $1 group name ya group, lakini kwenye output tumekuja tumezi order by user ID, alafu ya mwisho nini? Ni group. Kwa hapa ni issue tu ya kuorder, unazipangilia vipi, ila output yetu mimi nahisi ndo walikuwa wanataka kitu kama hicho.
Lorenzo hapo umetuua hapo.
Sasa
Command ni ipi? Samahani, naomba tuelewe command ni ipi mzee kwanza kabla tujaja kwenye output. Tuelewe kwanza command ulio command hapa ni ipi kabla kuja huko kwenye output.
Hii hapo pandisha juu, pandisha juu hapo.
Pandisha juu.
Command ni hii hapa juu. Kwa hiyo hapa tuna vitu viwili, tuna etc groups na etc password.
Ndio.
Lakini juu kabisa huku tumeanza kutafuta kwenye etc group, ambapo kwenye etc group tumedeclare variable cmd, ambapo sisi tunaenda kuangalia column namba 1 kwenye groups ni group name, si ndio? Tunakubaliana ni group name. Sasa kama column namba 1 ni group name, chini ukija hapa tunakuja kwenye directory nyingine ambayo ni etc ya users, sasa information zao zinapokuwa stored. Na hapa hii hapa ameshaelezea George ya chini kabisa, ambapo sisi hapa tumekuja tu tumepanga, tumekuja tumesema iprint nini?
Sawa.
Yani tumekuja tu tumeprint, ila ya juu kabisa hapa ndo tumeenda kuchukua nini hizo group name kwenye directory ya etc groups.
Kwa hiyo
Hii variable namba 3 ni tunasema ni ndio user ID hiyo.
Namba 3 ni user ID. Ni hapo ni kwenye etc password tu. Namba 1 ni jina la user, namba 3 ni user ID, ambapo namba 2 tulisema ni password. Alafu kwenye groups tunaita jina la hapo la groups, ambapo tunachukua dola namba 1 kutoka kwenye groups.
Kinachoongezeka hapa ni hizi groups. Ila hii hapa natoa kule kule kwenye etc, si ndio?
Sahihi. Sahihi.
Ah, mwaga maji kaka, taua watu.
Haya, sawa. Okay. Pea mwanangu, yani
Ya ni kitu kizuri kwa kweli fresh, lakini imekaa kimfumo, sema ndio hivyo, inabidi tunani kule shule.
Hii mwanangu natakiwa ukonki.
Iwe shule, jengo shule.
Ila jamani, niko sasa hivi acha nikome na hizo za kwanza ise.
Piga shule.
Ai, command hivi.
Ila wadau, lakini hivi tu serious. Hivi kwamba hamna command ambayo inaweza ka compress vitu vyote hivi.
Sana.
Eh. Ila nadhani hii tulivyosolve mara ya kwanza naona kama hivi inaeleweka, nashumu hivyo.
Ya mzee wa hema.
Sawa. Lakini hata hiyo sio kitu kibaya, yani
Mapungufu yake ni kwamba hapo kwenye ID username hapa tunatumia user mmoja mmoja, kitu ambacho swala haitaki hivyo. Ila nadhani kwa sababu ya muda tuendeleeni. Hii tumepata idea nini, tutazidi kuchimba.
Command aliyoshia jamaa ni nzuri sana, sawa.
Iko imenani.
Cha muhimu kila mtu
Hii imenyoka.
George tumerekodi George.
akae
Tutarekodi hapa.
aje atume kwenye grupu.
Tutashare tule msuli yatima hapa.
Hiyo muhimu.
Hii command kweli imenyoka, sema ndio hivyo.
Sio ndo hivyo itume.
Unaweza, shida ni kwamba unaweza kukuta naye saisha hajui. Analamba. Sawa.
Una uhakika gani?
Tayari sana.
Basi ndugu zangu,
Tuendeleeni ndugu zangu, tuendeleeni.
tuendelee hapo swali la 8, si ndio?
Yeah.
Create a file and directory.
Na maana ametuma output pia amepata.
Nani?
Aendelea kaka, endelea swali la 8.
Swali namba 8
Create file and directory, then write command to give the provider permissions. Swali si mmeliona wazi?
Yes, naliona kaka, endelea.
Kwa hapo nataka tutengeneze faili na
na directory, alafu uipe permission eh.
directory. Kwa hiyo hiyo faili inakaa wapi? Yaani faili kivyake na directory kivyake, au directory faili iwe ndani ya directory?
Create a file and directory, then write command to give the provided permission.
Itakuwa na kivyake hicho.
Hii naona umetenganisha.
Kila kitu kivyake. Maana kama ndivyo angesema inside the directory.
Eh, hiyo kivyake.
Kwa hiyo hapo tutengeneze file, si ndio?
Swali kidogo George.
Na
Naomba ni facilitate kidogo hapo.
okay.
Nijaribu kuliweka swali sawa.
Sawa.
Sema create a file and directory. Kwa hiyo kuna vitu hapo kwanza tutavitengeneza. File na directory. Then baada ya kumeshatengeneza file na directory, swali nasema hivi, then write a command to give the provided permission. Maana yake ni nini? Swali kwa mtazamo huu linamaanisha ni kwamba tutakuwa tunapewa permission kwamba ukishatengeneza hizo file na hizo directory, labda user fulani kuna faili mpe permission hii, au group fulani kuna ile faili ulotengeneza mpe permission hii, au na hizo swali ndio limekaa kwenye mlengo huo, unakuwa umepewa permission fulani uassign user kuna hizo faili na directory, na hizo swali limekaa kimtindo huo.
Eh, manake hapo si anamaanisha kwamba amekupa hizo permission
Kwa sababu hapo umeambiwa given the provided. Yeah.
hizi.
Kuna kitu utakuwa given, yeah.
Utakuwa umepewa.
Yeah. Ila sasa hapa sisi tuna
Tengeneza user baba,
Basi tunashuku kwamba kuna nani, si ndio? Permission ambayo umezitoa.
tengeneza za kwetu tufanye kaka, tunaweza.
Tunaziassume tu za kwetu permission.
Sawa.
Tengeneza za kwetu tuwape.
Sawa. Tengeneze file, tunaanza na touch, si ndio?
Mm.
Touch file tuliteje?
Weka utumishi.
Yeah.
Kaka wewe na utumishi.
Mpaka tupate kazi utumishi.
Utumishi ngapi ngapi?
Tatu, utumishi tatu.
Andika hivyo utumishi ndio text.
Tuliandika jana utumishi.
Ana faili lina exist humo, weka tatu.
Ipo eh.
Ipo. Weka tatu.
Basi weka tu utumishi tu.
Mbili ipo, weka tatu.
Basi utumishi tatu. 3.text.
Mpaka tupate kazi utumishi.
Si ndio?
Umeweka tatu eh? Sawa.
Hilo faili tayari tunalo. Tutengeneze nani directory sasa, si ndio?
Tuite
Utumishi 5 tu. Yaani au directory ipi?
Utumishi directory.
Utumishi directory ya. Hata utumishi dir ile.
Hata utumishi D peke yake inajulikana. Utumishi.
Sawa. Utumishi D.
Tumishi.
Hapo
Weka ndogo, ita tuchanganye.
sawa. Haya,
Weka hiyo utumishi D.
tuondoke.
Ondoka.
Sawa tu.
Haya, hivyo tunavyo hivyo vitu.
Hivi ipo. Eh?
Tuje kwenye swali sasa, tuassume permission gani ambayo tumepewa? List kwanza tuone vitu vipo ndugu yangu, umetengeneza afu havipo.
Sika tumeliwa.
Eh, utumishi tumeona,
Human readable kabisa.
Vipo. Acheki, angalia permission ambayo user wetu wa sasa hivi amelogin ana alizonazo.
mmeviona vitu.
Utumishi wa text, utumishi
Sasa hivi angalia permission ambazo user wetu alizonazo, kuna hizi directory na nani na file. Angalia permission alizonazo sasa hivi user wa sasa hivi ni George. File yetu, directory yetu iko wapi? Utumishi D.
Tuliandika
Utumishi D directory.
hii hapa hii.
Haya, kwa hiyo user au na George ana full permission.
kwa hizi
Group ana full permission. Everyone else ana read and execute.
Bali usiondoke. Kaa kidogo, washa TV na simu nenda kidogo.
Umesikia George?
Naam.
Kwa maana yake kuna directory hapa, user ama mmiliki wa group wa hilo directory ana full permission. Group ana full permission. Lakini other ama everyone
Jojo angejaribu ku highlight wazee wetu leo vizuri. Angejaribu hizo list permissions, angejaribu ku highlight.
ndio ya highlight hapo ya kuna directory hiyo directory
Ndo hii hapa kakaangu, hii hapa.
Tuanze na directory, sawa?
Joji,
na file.
Naam.
mi nilikuwa na yani, jamani, mi nilikuwa na idea hapo themanini, yaani ili kusudi kila mtu aelewe, mi ningeomba utengeneze directory, alafu ndani ya directory ndo utengeneze faili.
Kwa maana yake
Kwa hiyo ukilisti list directory yako vitu vinakuwa viwili kuliko huu hivi, mtu hata msaishaji itakuwa changamoto.
Fine.
Yaani tengeneza directory alafu ndani ya directory tengeneza faili. Kwa hiyo ukilisti itakuwa rahisi zile permission kuonekanika.
sawa, ni sahihi. Fanya hivi, unasikia nani George?
Naam.
Tengeneza directory alafu move kwenye directory.
Ila washikaji, samahani kidogo system admins.
Karibu.
Naona swali hii swali ilivyo inapowekwa and au and huwa haisomi vitu viwili tofauti au ni logic ipi imekaa hapo?
Hapo ni vitu viwili tofauti.
Create a file with and directory. Right, labda angesema create file with directory.
Anacho
Umesikia?
Boni
Naam.
Umesikia Boni? Boni, yani mfano let's say unachukua screenshot kwenye mtihani, si ndio?
Naam. Ndio.
Sasa huwezi ukachukua screenshot ya vitu vyote desktop, sijui Firefox, pictures.
Kaka, naomba nikusaidie hapo. Kama kwa mfano kama usha nani pale, nadhani waga vitu vingine vinafutwaga vinabaki tu hayo hiyo desktop sijui na hizo folder ambazo umeambiwa usitengeneze. Kwa hiyo waga zinakuwa zimefutwa, mnaga vitu vingi kama hapo.
George
Naam.
Yani
anachokisema leo ni kwamba issue ya organization au management tu.
Eh.
Sawa? Cha msingi we create hapo folder au directory. Chukua hizi nani zetu file letu na directory tumetengeneza zihamishie kuna hilo nani tumetengeneza zikae peke yake huko kwenye folder moja au directory moja.
Kwa mfano hapa tuassume tuna hiyo directory, si ndio?
Itengeneze directory alafu zimove hizo directory na file tulizotengeneza kuna hiyo directory mpya tunaitengeneza sasa hivi.
Na directory hii hapa tunayo, si tu move tu.
Zimove ziingie kule zote hizo ile file na nani zipeleke huko.
Hapo tutatumia move, si ndio? Sijui itakubali kweli?
Wewe weka baba.
Cannot overwrite no directory utumishi.
Haiwezi kukubali kwa sababu umechanganya vitu viwili tofauti.
Sawa. Leta maneno, leta maneno.
Hapo nadhani George, hapa anza mwanzo, create nani?
Naam, naam, naam.
Tuanze na directory alafu tuweke ndani yake nini?
Wewe George,
Naam.
Text ya.
Wewe George unazingua. Unataka kumove directory kuna faili.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Hapo I wonder.
Tengeneza directory. Ingia kwenye directory. Hapo ndani ya hiyo.
Hawakuazingua.
Wewe George, ukitusaishia mtihani tumeliwa.
Miujiza ipo kaka, miujiza.
Ameshaisaidiwa huyo.
Ile directory ndio inaweka kwenye file. Ukitoa file,
Faili ndo inaingia kwenye directory au directory.
Yaani hapa fungua directory, nenda kwanza kwenye directory then tengeneza file.
Eh,
Yeah, ingia, tengeneza faili ndani ya directory.
akijaribu tu kumove hapo, hiyo faili ndo iende kwenye directory, kwani itakataa?
yani ni kwamba tengeneza directory.
Hebu ngoja tujaribu hiyo.
Yani directory unaweza ukaweka file.
Move hiyo file.
Eh?
Joji,
Eh.
hiyo una yani una move what where, yani una move kitu gani kwenda wapi?
George, endelea na hiyo command. Endelea na hiyo command. Endelea.
Hem, mwacheni George afanye kazi jamani.
Yeah, George, endelea na hiyo command. Endelea na hiyo command, kuna kitu hapo kinaweza kikaja. Utumishi.txt.
Ah, utumishi kwa utumishi, ilikuwa utumishi tatu.
Utumishi 3.
Yeah, utumishi3.txt.
Yeah.
Eh,
Kwamba hili ndio file tuna remove kwenye hiyo directory ya utumishi D. Hii itakubali.
Eh, hiyo itakubali.
weka backslash.
Inakubali vitu text no text na directory inakubali.
Inakubali.
Eh, faili
Inakubali.
Alafu sasa hapo sasa inabidi umake uandike full directory ya utumishi D.
Weka slash
Hebu ngoja endelea George, endelea tuone maajabu.
hapo hapo inakubali. Weka slash,
endelea.
Au andika, weka slash alafu utumishi D.
Sababu utumishi directory itakubali.
weka slash ya full directory. Eh,
Hii hiyo utumishi.
Utumishi D.
eh, ni
Yeah, utumishi D.
Si ndio?
Eh,
Tuondoke.
Twende twende baba.
haya, endelea.
Permission denied. Ah, tubadilishe permission basi.
Sudo. Hem, tumia sudo.
Tubadilishe permission.
Check kwanza sudo.
Permission mpaka uende mambo ya sudo tena.
Eh, tuone kama si amesema ni issue ya permission hapo.
Ah, sawa.
Sawa.
Hebu sudo kwanza, ikikataa ndo tutaenda kwenye option nyingine.
Haya mambo bwana, kikubwa command irun, haijalishi umepitia wapi basi au
Wewe una type pale unaweka alafu ile mbele.
basi.
Utazikumbuka command?
Yaani kwenye command ndio maana unaambiwa huwezi kuingia umekariri.
Jamani
Wewe ingia tu ujaribu vyovyote, kikubwa ngoma irun.
Ujaribu kwenye mtihani.
Bana we. Juzi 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 hapo twende hapo.
Hapo
Mwaga maji kaka.
Weka password hapo.
pia password.
Hiyo inaonekana ina matumaini tayari.
Hiyo imekubali.
Eh.
Ah, sasa hapo ulist hiyo utumishi D tu.
Fanya fanya ls, fanya ls ya hiyo directory.
Yeah, fanya yes.
List
LS
Utumishi D.
LD, si ndio?
ya hiyo directory.
Unataka na permission za nini wewe unge nani tu utumishi D hiyo.
Utumishi D, si ndio? Hiyo hapo baba.
Juma imekubali?
Yeah.
Umetisha.
Hapana. Ngoma haijaingia.
Eh. Ndio maana nilitaka niseme kwamba da, yaani director na faili isomane. Wazee.
Unasikia George? Unasikia George?
Naam.
Ingia pale utengeneze.
Hebu andika LS.
George, hapo umeweka property.
Andika LS.
Yeah, hapo umeweka properties za
Unasikia?
Toa D, toa D.
Andika
Hapo
hujaweka hiyo
LS.
naona kama kwenye permission hivi.
Hapo utumishi D peke yake.
Yeah.
Ah, hii ikaa hivi sawa.
Eh, hiyo ni directory.
Utumishi D.
Hapo unaganda.
Ita ita ita.
Mamae.
Mtoto zero.
Bado hapo.
Hamna kitu ita.
Niko pale niiteni mbwa.
Fanya koma ina zero.
Umesikia George? Umesikia George?
Eh.
Oya, ingia.
Joji, Joji.
Hujaingia, ingia kwenye directory ya
Change directory.
Login as root labda. As root.
Change directory kwenda utumishi D alafu list.
Eh, kuna utumishi D hapo list.
Ah, labda.
Yeah, ingia kwenye utumishi D then where andika tu
Baba hiyo sudo toa.
Eh.
Toa change directory mzee.
Yeah, CD hapo. CD alafu utumishi D.
CD.
Eh, utumishi D.
CD.
Weka slash kwanza. Ni kazi mbona tunayo?
Hapo
Hapa tutafuta kazi ni kazi.
Hujaweka haya.
Wajoji huwezi kuandika au?
Vipi babu?
Andika full directory, utumishi D imeanzia wapi?
Enter.
Ni home iko wapi? Hapa inabidi uandike full directory.
Yuko humo hapo.
Kwa hiyo andika full directory mpaka utumishi D.
Aisee, nachoka mimi.
Lazima uchoke mzee.
Unaanza kuchoka mapema hivyo kijana.
Umekosea.
Sio utumishi D.
Hapo ya hapo imekubali sasa.
Yeah.
Kwa sasa hapo mlipi list sasa.
List.
List hapo.
Ni listi ya helo tu.
Ah,
List tu peke yake.
Ah, utumishi.
wewe andika tu list peke yake.
Enter.
Enter tu.
Enter.
Direct.
Mm.
Wapi?
Ya David.
David.
Wajoje?
Oh, unasikia George?
Hapo mwanangu nadhani hapa tumie njia iliyonyooka ile ya kawaida.
Hapa basi cha kufanya kwa sababu ushaingia utumishi D.
Eh,
George,
Umesikia Joyce?
Naam.
Create file hapo hapo.
hebu twende hivi jamani.
Kwa sababu tushaingia ndani ya utumishi D.
Tukubaliane kitu kimoja, sawa?
Create file.
hiyo ndio maana Linux.
Hapo create file.
Tukubaliane kitu kimoja, sawa? Sawa George?
Naam.
Hem, cheki current working directory ya sasa hivi.
Si ndio hii?
Asituko hapo nani?
Angalia tu, angalia tu, angalie.
Tupo utumishi D.
Home George utumishi D.
Sawa? Umelist hakuna kitu.
Na create nani? Create file sasa.
Create file humu ndani.
Hapa ndo utakuwa tumenyoka, ila siasa zingine hizo kama na tumepigwa.
Tuache siasa, sisi wana siasa, create file hapa.
Tulite.
Ipe
Whatever sasa hivi
Ipe ile
utumishi ile ile. Ah, utumishi ilikuwepo eh?
ipe ile utumishi 3 tuone kama ipo humo ndani.
ya ipo.
Sasa ikawa imekuwepo. Hiyo
Mimi na uhakika ipo. Mimi na uhakika kwamba ipo.
Kama ipo tatuambia. Haipo.
Haipo bana.
imekubali eh?
Ah,
Sasa hivi ipo eh.
Sasa hivi ipo.
Sawa, nenda maneno.
tunaona permission sasa.
Hiyo naielewa hii kidogo. Naipa mkuu.
Hapo sasa tuwekeni permission tu hapo tuondoke.
Hapa tunyokeni tupoteze muda.
Haya.
Kaka, unasikia?
Eh.
Doji, kwanza kabla hujazipa permission, tuangalie kwanza permission zilizopo kwa sasa hivi kwa user, group na other.
Naam. Eh. Eh.
Huwezi kuzipa permission wakati user huna permission gani?
Yaani tunaweza tukaweka tu.
Tunaweza tukaseti moja kwa moja.
Sawa. Whatever, lakini mimi ningependekeza uangalie kwanza permission zilizopo kabla hujafanya change na permission kupewa.
Hapa tunaona kuna permission nani?
Sio swali hilo.
Kuna permission by default.
Yeah, by default zipo,
Inakuwepo.
Ile by default, yes.
lakini sasa permission inabidi
Na kuwepo.
Kwa mfano kama hiyo hapo.
useti wewe.
Sasa hivi ni hizi.
Kwa mfano kama hiyo hapo.
Ah, kwa ni faili.
Hiyo ni default.
Unajua kwa nini nasema hivi? Sawa.
Eh.
Swali sana nakwambia umetengeneza faili, umetengeneza directory. Alafu anakuambia write command.
Neno ipe permission uliopewa.
Sasa utaonyeshaje kama umebadilisha?
Ah, ukiachana ile default ndio maana yake.
Kwanza onyesha zilizokuwepo na wewe baada ya kufanya changes output zake ni zipi, utakuja kuonyesha hata kulist command uone baada ya change zimebadilika zinaonekanaje. Ndio maana yangu.
Ah, okay.
Huwezi ukamwandikia tu kubadilisha, itakuwa ni muongo.
Haya, poa poa. Toka.
Nimekusoma. Haya, kwa hiyo hapo kwa mfano tuwawekee wote nani?
Sasa hivi hapa tuseme permission yetu ambayo tulikuwa tuandike hapa, labda tumpe user ama owner full permission, tumpatie group labda read and execution, alafu kwanza tuwape read only.
Kwa hiyo niwekeje?
Uchague moja.
Tumia sudo sudo. Hapo kuna njia mbili, change mode user, weka tumia u.
Sudo change mode. Ah, sasa tuzipe
Kuna njia mbili hapa.
Sio kwanza samani wakuu. Sio kwanza twende taratibu.
Tutumie ya namba au
Tumia namba,
ya namba please.
Ah,
tumia namba,
Ya namba ndo rahisi.
octo. Tutumie octo.
tumia namba.
Yeah, tutumie ya namba.
Tumia
Haya, hapo nani other full hapo eh?
755, si ndio eh?
4.
Kaka.
Unataka others wafanyeje?
Ambayo
Nataka sasa waridi tu.
Aya, ya 754. Alafu wafanyeje?
Haya.
Group nataka waridi na kuexecute.
Aya, sawa, ni 754.
Alafu weka file.
Atuweke
File name yake.
Aya, weka faili lako hapo.
kwani utumishi 3 eh?
Eh,
Text.
Enter. This angalia namba kwa sasa hivi.
Walete.
Bado wazee, hii na ile default ina tofauti.
oje oje. Ina tofauti.
Yeah. Sasa hivi imekubali.
Ina tofauti eh?
Kaka, hii na hii ni sawa kaka.
Ina tofauti
Iko tofauti.
tofautiana.
Permission zimechange.
Kaka, kama unaona ni sawa kaka.
Sawa. Ah, nimeuliza tu yani ili tuelewe vizuri.
Permission yangu imechange.
Ah, poa mwanangu.
Hapo sasa hivi permission imechange.
Ndio.
Tumeassume lakini, si ndio eh?
Eh, tumeassume.
Sawa.
Hapo
Imeisha.
Tuipe ipi tena, tuendelee, tuipe all sasa.
Nani unataka umpe all?
Tuipe all permissions.
Tunajaribu hii issue ya kuelewa.
777.
Yeah.
Sawa, wewe piga tu. Hapa hatuko kwenye mtihani, wewe piga tu.
77 eh.
Lakini fanye for your own risk. Maana yake hapa unakuwa unamfanya awe kama super admin. Group anakuwa super admin, everyone anakuwa super admin, anaweza akafanya chochote kwenye system for your own risk.
Nadhani hapo siku hiyo na
Na wale wanakuwaga woga sana. Unajua hapo unaweza ukaharibu.
tayari baba.
Fanya hivyo for your own risk, chief. Sikia mtu amefanya database ya kampuni ndio utaelewa.
Unavuruga mpaka kieleweke, wanazungusha, wanataka kuiba katu.
Ndio umeingia kazini mara ya kwanza unafuta database ya watu. Na system admin.
Kwa hapo tuondoke.
Hapo tuondoke.
Watu ndoki wana.
Bado dakika 9.
Jamani,
Wewe muda unakimbia.
kuna kitu kimoja.
Naam.
Kuna practical zetu tutakuwa tunaambia tu screenshot. Sawa?
Eh.
Hicho kitu gani tu practice mapema jamani. Kipi cha screenshot? Kipi cha
Alafu samahani kidogo wakuu. Unajua jana sikuhudhuria, sijui mlianza jana, ila nadhani pia tungependeza zaidi ingekaa wazi ile info ya kwamba umeingia unakutana mambo ya remote access, yani sijui mlianzaje jana, sikuwepo.
Hayo tutafanya, ila tulichokuwa sisi tulianza kusoma maswali.
Ah, okay. Kwa sababu nimeuliza kwa sababu sometimes unaweza ukakuta mle ukakuta ni unaweza ukatumia put au kutumia SSHD au unakuta kuna vurugu, mtu ambaye hana uzoefu pia, in case ya kusaidiana, yani kwa sababu hapa tuko mwanzo tunasaidiana.
Sasa Boni,
Naam, naam ndugu yangu.
jana hatukudiscuss hivyo vitu, tulianza direct kwenye maswali, ila huko lazima tuelekezane.
Ah, yeah.
Pia tutaelekezana tu.
Nadhani ingependeza siku tutenge muda tuanze ile kwamba mtu unaanza from zero, kwamba unaingia kwenye chumba cha mtihani unakutana na mazingira haya, inaenda hivi kabla ya, kwa sababu hizi kodi unaenda mbele, si ndio eh? Ya, nadhani ingependeza wadau, kwa sababu mwisho wa siku bwana ni maisha. Yaani kwa sababu mimi nishaingia prac moja, nakutana na mtu nadhani yule ni dada, hakujua kabisa kwamba kwanza hata yale mazingira kwamba unakuta labda unatumia CMD au unatumia boot au unatumia PowerShell, yani kuna namna fulani mazingira labda tupeane idea kwamba
Ah, ila hapa
kwa sababu wale wajamaa wanashumu wewe system
haya tukisogea mbele hapa tutafika kwenye SSH pale.
inaeleweka.
Kwenye haya madude pia SSH ipo humu.
No,
Kwa hiyo tutakutana navyo hapo.
basi nashukuru kwa hilo, kwa sababu nimejaribu kufikiria kwamba sometimes unaweza kukuta mtu sawa anasoma written, najua ni ile bandua bandika, anaweza akapita, inafika practical, hata unapoingia wale jamaa wanakupa tu username, sio IP address, mwisho wa siku wanakuacha unasema hivyo hivyo.
Sawa.
Ni hilo tu.
Basi tuendelee.
Imebaki swali moja Tumalizie. La tisa.
Swali la mwisho hilo la tisa asema given the IP address and subnet mask, write command to configure static network. Alafu write command to display the network you have configured in your machine. Komangwa,
Poa.
explain a little bit.
Naomba rudia swali please.
Swali linasema hivi, ni swali namba 9 kwamba umepewa IP address, umepewa na subnet mask. IP address inajulikana, sawa, inaweza ni single na subnet yake. Write command, uandike command ambayo utakufanya ufanye configuration ya static network. Alafu vile vile uandike command itakayoonyesha configuration uliyofanya. Sawa? Ndio swali tunachohitaji. Uandike, maana ni kama unafanya network configuration lakini ni static network configuration. Hapa kuna static na kuna static network configuration. Hapa umepewa IP, umepewa na subnet. Let's say hapa unapewa 192.168.0.10, subnet ya 24, subnet mask ya 24. Sawa. Sasa IP address ya 192.168.0.10, subnet ya 24, wanataka sasa uandike command ya kuconfigure system. Unafanyaje kwenye Ubuntu? Angalia interface yako ulionayo sasa hivi, network ya data ulionayo sasa hivi.
Komangwa hapa naona sauti yako ilikuwa inakatakata bosi wangu. Sio kidogo.
Ina ENS.
Nilikuwa nasema hivi, wewe naona una nani?
Naam.
Una wireless adapter kwenye mashine yako?
Wireless.
Hapana, hapana, hapana.
Hauna adapter za nani? Kwa interface yako wewe ni ENS 35.
30. Hii hapa.
Sasa kuna nani moja inatoka net plan. Unaipata net plan?
Haya ya kutumia nano.
Ya. Ule ndio njia rahisi kabisa ise.
Ila hebu tujaribu.
Mangwa. Wako Mangwa.
Nakusikia chifu, nakusikia chifu.
Halo.
Kaka nakusikia ndugu yangu.
Komangwa.
Wewe nakusikia kaka.
Sifuri. Anza sifuri ndo swali baku. Naona kama umekimbia mbali.
Hapo vipi unanisikia?
Ya hapa nakupata sasa, anza tena.
Yaani ni kwamba kuna ile command ya nani ya inaitwa net plan kama unaipata.
Naam. Ndio.
Hiyo command.
Inategemeana sasa na distro sasa hapo nani kupanga.
Sasa kuna njia mbili sawa.
Yani tuanze zero kwa mantiki ya kwamba itakuwa inatofautiana, unajua. Inaweza kuwa nimesoma nani distro fulani, wewe ukasoma fulani, tunyoshiane.
Mfano mimi niko kwenye Kali, sawa? Sawa. Unasikia kaka?
Hapo ndo kipengele hapa.
Unanisikia? Hapo
Unaganda.
hapo vipi unanisikia?
Ndio nakusikia ndugu yangu.
Nasemaje? Wewe kaka, hapo unanisikia?
Ndio. Nakusikia.
Andika sudo alafu andika IP. Acha kuingia kwanza huko. Kuna hii njia mboga ni manual kwamba IP space address
IP
IPR, ADR.
add, andika hiyo IP address. Unaweza kuwa umepewa IP address fulani, andike let's say yoyote, labda 192
Ndio.
168 labda dot. Mfano tukiangalia kuna ya kwako hapa, tuweke kuna range ya kwako.
Hiyo class B, eh?
Ehe, hapa tutumie labda sabini na ngapi hapo tuweke kulingana na ya kwako iliyo huko hapa 177.129. Kwa kuwa swali linasema Even is IP address, unakuwa umepewa IP address. Kwa IP address yetu hapo ni 129, si ndio?
Ndio.
And subnet mask, weka basi subnet mask labda 24. Weka mkwaju 24. Alafu weka, acha nafasi dev dev. Alafu specify interface yako ambayo ni
Kwa maana ya subnet mask, ndio?
Alafu press enter.
Hapo si hapo fresh.
Komanda na katakata sana Komanga.
Hapo bado nani sauti na nani?
Hapo fresh.
George, endelea.
I am press enter tu. Eh?
Tayari.
I am check tuangalie nani
George,
Naam.
ikoje.
hii baada ya 24 kuna device alafu ENS 33 eh?
Hapo ndio interface yetu.
DNS ndio interface yangu ambayo ndio hii hapa.
Ah, okay.
Yeah.
I am check address tuone kama zimeongeza.
Hii hapa.
Imeongeza
George, naomba highlight hivyo hivyo.
lakini ni sawa, hii kwa inaweza kama imefanya kazi lakini imeadd IP address, yani imeadd subnet mask to an already existing interface.
Ah, sijakuona.
Yani tuna interface tayari ambayo tunayo ENS 33. Hii interface yetu tumeenda tumeongezea IP address na subnet mask kwenye hiyo specific interface.
George,
Naam.
highlight ana jamaa anapo highlight ili tujue twende pamoja.
Na right kaka.
Hii command tuliyotumia hapa sijui kama ndio tutakuwa inatakiwa, kwa sababu hii ni sawa imesolve, lakini ni kama imeadd an IP address to an existing network interface. Imeadd IP address na subnet mask to an already existing network interface. Umenipata hapo chifu? Kwa hiyo interface yetu mara ya kwanza ambayo ni ENS 33. Jamani, tunasikilizana kweli?
Tunasikilizana ila binafsi sijakupata bado.
Tunakusikia mkuu, tunasikia.
Hapa mnanisikia?
Yaani tunajaribu kukupata wewe endelea.
Komanga.
Hapa vipi?
Uko vizuri, yani tunajaribu kuelewa.
Komanga hapo nadhani kuna sehemu hatujaelewana, sawa? Nadhani issue ya network, lakini nadhani hiyo pia naomba ungeanzia kwenye issue ya kupata ENS 33 hiyo, alafu tuanze pale zero ili watu wakuelewe, kwa sababu tumesema write command to hiyo wametupa IP address and subnet mask, ndio eh? Then write command to configure start.
Sawa sawa.
Jambo anza zero, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukawa tunaona hiyo ENS 33 wote sijui ni nini. Kwa taratibu tuna kwamba wote ni beginner.
Mhm.
Kwenye network sawa, yani kwenye configuration, kabla hujafanya configuration, si ndio?
Ndio, ndio,
Lazima ujue interface zako ambazo sawa.
yeah.
Mfano kwenye mazingira ambayo wanatumia cable, Ethernet cable,
Ndio,
kuna wireless adapters, alafu kuna hizi wanaita nini hizi za Ethernet adapter hizi au wired adapter, sawa.
ehe, ndio mkuu.
Sasa ukikuta labda internet yako unaipata kwa kutumia cable, mara nyingi unakuta interface zake zinasoma S S S labda 0, umeona interface zake zinasoma
Ehe, zero ngapi ngapi ya?
Ethernet zinasoma S labda 0. Hiyo ni interface, network interface, kama unatumia cable au wired
Kama hii
Ndio.
connection. Kwa afu kuna hii hapa ukiangalia baada ya kuandika IP, highlight IP A IP address.
Sasa nakata na niko mangwa.
Kaka, highlight hiyo IP address, highlight hiyo IP address.
Hiyo hapo.
Highlight hiyo. Hii command
Anzia ni hapo hapo nataka. Hebu kwa mwanzo hapo.
hapa fresh. Wakuu.
Tunakusikia.
Tunakusikiliza.
Yaani mimi nadhani kama mmeniacha hapa.
Hii command IP address aliyoiandika imetuletea interface mbili, sawa?
Network interface mbili. Ya kwanza ni hiyo LO ambaye ni loopback network interface, ni local. Sawa?
Mhm.
Interface mbili, ENS 33, hiyo ni interface.
Hii broadcast.
Sasa nyingine unakuta ambaye zinatumia cable, ungekuta imekuorozeshea E Ethernet 0. Lakini kwa
Hapo ndo naelewana vizuri.
sasa sisi kwa huyu jamaa tutakao tumia sisi ambaye anayo sasa hivi anaifanyia kazi ni hii hapa, na sasa ameunganishwa kwa kutumia wifi, si ndio?
Oh, ndio.
Natumia wireless.
Umetumia wifi,
Wireless mwana.
Wireless. Yeah.
ndio maana imekupa hiyo. Sawa. Sasa kuna hii interface ya ENS 33 ina IP address hii hapa.
Sawa. Hii ya kwanza maana yake ni internet, ndio eh? Ah, okay. Ah, nilikuwa nauliza kwamba ile hiyo LO ni internet maana yake, ndio eh? So wireless.
Ya hizo sio nani sio Ethernet, sio za wifi. Sawa. Kwa hiyo hapa IP address yetu kuna hii ambako kuna hii iko kwenye hii interface ya sasa hivi ni hiyo imeanza na inet.
Ah, okay. Sawa.
Inet ni IP address but 4 inet IP address yetu ambako kuna hiyo interface ya ENS 33. Hii ndio IP address ambayo sasa hivi imekuwa assigned kwenye hii interface ya ENS 33, ndio hiyo IP address.
Ah, hapo mwanangu umenyooka. Sasa tuendelee sasa.
Sasa si kuna hii hapo na hii unit ya pili hapa.
Hii ndo tumeiadd.
Hii lakini
Hii ndo tumeiadd
hii hapa, hii ndo hii ambayo ilikuwa ina exist.
Hiyo ID6 sio?
Hii ilikuwa ina exist ya 128.
hii hapa.
Tulio hadi sisi ni ya 129.
Hii hapa hii.
Manake hii kwamba ilikuwepo by default, eh?
Hii
Eh, hii ilikuwepo.
ukiwa umeconnect kwenye network unakuwa assigned IP address. Ya kwanza ndio ilikuwa ni hapa 128, ndio ilikuwepo by default.
Ah.
By default ilikuwa kuna interface ya ENS sasa ndio ilikuwa nayo by default IP address ilikuwa nayo ndio hiyo. Kwa sasa swali likatutaka tumepewa, nakwambia umepewa IP address na subnet mask yake. Sawa? Sasa anataka tufanye configuration ya kuiadd. Sawa? Lakini tunapoenda kuadd tukumbuke tayari tuna IP address ya interface ambayo tayari ilikuwepo. Amini ya 128. Kwa hiyo tumeenda kuongeza IP address na subnet kwenye interface ambayo tayari na IP address ambayo ipo. Ndio tukatumia hiyo command ya hiyo nani hiyo ambayo tumeita hapo IP address add. IP address add ndio kuspecify baada ya neno add. Ndio tukaweka 100 kuna hiyo command ya sudo IP hapa chini hapa, sudo IP hapa.
George highlight basi hiyo nani command
Ya right hiyo command hapo.
Eh, ndo na ile ambayo tumenani.
hiyo command ya kuconfigure.
Sudo IP address add.
Ah, hii hapa hii.
Hiyo. Sasa sudo user, standard user ama normal user huwezi ukamruhusu afanye configuration ya kuadd IP address, si ndio?
Ehe.
Kwa hiyo ni role ya system admin kuadd IP address kwa tahadhari yako for your own risk. Ndio tunatumia command ya sudo. Sababu hii ni system wide configuration, huwezi kumruhusu user hawezi kuadd IP address, ni uongo. Kwa hiyo IP address ni command ya kawaida kabisa. IP address add inatuwezesha kuongeza IP address kwenye existing network interface ambayo ENS 33. Baada ya hiyo command IP address add, inayofuata ni IP address 192.168.77.1.129. Hiyo ndio IP address na subnet mask yake ndio tumetumia hii CIDR notation ambayo ni 24, ambayo iko kwenye range kabisa na hii subnet ya kwanza, IP address ya kwanza. Baada ya hapo tukaspecify tunaiadd kuna interface gani, ndio tukaadd kuna interface ya ENS 33. Kwa maana yake tumeadd IP address hiyo kwenye the same subnet na ile interface ambayo tayari ina exist.